Kila mmoja wetu asubuhi njema na kusema asanti kwa kuweza kufika kanisani kulitukuza jina la Bwana. This is our second service na tunashukuru Mungu kwa kila mmoja ambaye ameweza kuwa pamoja nasi. Maybe this is your very first time kuwa pamoja nasi. Tungependa kukukaribisha sana. Najua baada ya mahubiri tutaweza kuwapokea vyema, lakini jihisi ya kwamba uko mahali ambapo panafaa. Niko na marafiki ambao wameweza kututembelea, ni marafiki wa dhati na ninajua ya kwamba wengine wetu tunawafahamu, lakini hata wale hawafahamu mtaweza kuwafahamu. Mchungaji DK na mke wake na our sister pamoja, tungependa kuwashukuru sana kwa kuweza kuwa pamoja nasi. Tutaweza kuwapokea kwa muda mfupi. So tunataka tuingie kwa neno la Bwana and then I will give them a chance to be able to say hi to us and also to get to introduce themselves to us ili tuwafahamu vizuri. Nipeane apologies na salamu za mke wangu, mke wa Pastor Collins na mke wa Deacon David na Pastor Elizabeth, wako kule Loitoktok tangu Friday, wanahudumu pale na walikuwa wameniomba niwasalimie. Bwana asifiwe. Tupokee salamu zao. So nataka twende kwa Biblia zetu in the book of Romans chapter 12 verse 1 and 2. Romans 12. Lakini ni introduce my topic this morning. Nafundisha kuhusu mafanikio, mafanikio. Lakini ninapoongea kuhusu mafanikio, pengine sitaongea kuhusu vile unaona mafanikio. Nataka kufafanua upya mada ya mafanikio, niweze kuifafanua upya ili tukisema mambo ya kufanikiwa, huenda ikawa vile Biblia inaongea kuhusu mafanikio sio vile tunafundishwa mahali popote pengine kuhusu kufanikiwa. Na kwa hivyo ningependa tuelewe ya kwamba we are going to redefine, you know, we are going to redefine success. Kwa Kiingereza we are redefining success. Kwa Kiswahili nimesema ya kwamba nitafafanua upya mada ya mafanikio ili tuweze kuishika kwa njia inayofaa, ili tunapoongea kuhusu mafanikio tunaongea kuhusu vile neno la Mungu linasema kuhusu mafanikio. Ni vizuri tujue ya kwamba sisi tulikuwa tukiamini mambo fulani kuhusu kufanikiwa. Pengine kuhusu kufanikiwa tulijua ya kwamba ili usemekane ya kwamba umefanikiwa lazima uwe na utajiri mkubwa, isn't it? Ama uweze kuwa na influence. Influence ni ushawishi mkubwa. Ama uweze kuwa na achievement, great accomplishments. So kwa hivyo tunapoangalia kuhusu success, as we were growing up, we believed that success is having more wealth, influence and accomplishment. At times even having more power. Na nasikia watu wanasema tunataka power, isn't it? Si tunasikia misemo kama hiyo? Because watu wanaangalia mafanikio kwa njia nyingi tofauti. Na kwa hivyo ni vyema tuone mafanikio ni nini. Na kama tutaelewa mafanikio kulingana na neno la Mungu, twende kwa the book of Romans. Let's go to the book of Romans. Nitasoma chapter 2. Pengine tuwekewe tu Romans, the book of Romans, chapter 12 verse 2. Romans 12:2. Biblia inasema, do not conform to the pattern of this world, but be transformed by the renewing of your mind. Then you will be able to test and approve what God's will is, his good, pleasing and perfect will. Tuwekee kwa Kiswahili. Kiswahili inasema, msifuatishe tena mfano wa ulimwengu huu. Tumeanza na kuonywa tusifuatishe tena mfano wa ulimwengu huu, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Lazima tugeuzwe kwa kufanywa upya nia zetu, ndipo mtaweza kuoja. Eh? Ni kuoja na kufanya nini?
Na kuhakikisha ni nini mapenzi ya Mungu yaliyo mema, yanayopendeza machoni pake na ukamilifu. Sawa sawa. So Biblia inasema lazima tugeuzwe. Lazima tufanywe upya nia zetu. Kwa hivyo kuna kugeuzwa, kuna kufanywa upya nia zetu. Watu wengi hutaka kubadilisha matendo yao bila kubadilisha kugeuza mawazo yao. You see, you want to change your actions without changing your way of thinking, without changing the transformation of the mind. Unajaribu tu kujaribu kufanya, na unajua nia yako ina determine the kind of person you are. Mawazo yako, Biblia inasema as a man thinketh so is he. Kwa hivyo ukiwa na mawazo yako ikiwa haijabadilika, tabia na matendo yako haiwezi badilika kabisa. Lazima ukikubali kuokoka, ukubali pia mawazo yako yabadilishwe, yageuzwe, yafanywe upya, ili uanze kwenda na mwelekeo ulio sahihi ambao unalingana na mapenzi na makusudi ya Bwana kuhusu maisha yako. Na kwa hivyo ni vigumu sana kama una mawazo yako inakuambia kufanikiwa ni kuwa na mali nyingi, mafanikio ni kuwa na nyumba kubwa, mafanikio ni kuwa na ushawishi mkubwa, mafanikio ni kuwa na nini? Na influence, ndio ushawishi, ni kuwa na uwezo mkubwa. Itakuwa kila wakati kile kitu ambacho unajua kwa mawazo yako ndio utakibishana nacho in life. Na ukishindwa kutimiza hayo mambo, you live a very frustrated life. Unadhania you are not successful. Wacha tuone Biblia inasema nini kuhusu success. Inasema nini? We grew knowing na tukijiambia my way is the right way. Or maybe what the teacher taught us is the right way. Vile tulifundishwa. Ama vile nililelewa na nikaambiwa. Yeah? Ukianguka mtihani, we ni bure. Unaamini ya kwamba maisha yako ni achievement ya mtihani ndio ina determine how successful you are. It is not always true. Mara nyingi hiyo sio ukweli. Unaweza fanikiwa hata ukiwa hukufanikiwa katika masomo. Na sitaki kusema tusisome. Na unaweza kuwa mtu ambaye amefanikiwa sana kwa sababu Mungu anaangalia mafanikio kwa watu tofauti kwa njia tofauti. Kuna watu ambao wanakimbia mbio ndefu, wanashinda sana, na wewe hauwezi shinda mbio yoyote. Hiyo sio kusema wewe ni failure. You are not a failure kwa sababu wewe sio mkimbiaji. Mungu ameweza kutuita kwa njia tofauti na ameweza kuachilia karama na vipawa tofauti, na kila mtu akianza kuelewa jinsi ameitwa na Mungu na aanze kukaa vile alivyoitwa na afanye yale mambo ambayo yanampendeza Mungu, huyo mtu atakuwa amefanikiwa. Praise the name of the Lord. Let me tell you, God's way, His way is the right way. Ambia mwenzako, njia ya Mungu ndio njia bora, sio your way. You can pursue success your way, the way you define it, that's what you are pursuing. Na una feel very frustrated because what you know as success ni kama wewe hata ukijaribu kila kitu haufanikiwe. Ningependa niwape mfano, na ni vizuri tujiulize, how do you measure success? Unajua maji inachukua shape ya ile container imewekwa. Ni kweli? Ukiweka maji kwa chupa itachukua shape ya hiyo chupa. Ukiweka jiwe kwa chupa itachukua shape ya hiyo chupa. Ukiweka jiwe itachukua shape ya chupa ama itakaa tu vile iko? Ambia mwenzako, lazima uache kuwa kuconform. Uache kuconform, usikae kama dunia. Lazima utake shape yako. Uachane na vile dunia inasema. Kuna vile dunia inasema this is what success is about. Lakini wewe ni Mungu anasema kufanikiwa, mafanikio ni nini kwako? Bwana asifiwe. Do not be conformed to the pattern of this one.
Mark 10. Let's go to Mark 10. Nataka niisome kidogo kuanzia verse 35. Wacha twende kwa Mark 10 from verse 35. Tuone hata the disciples walijua, walidhania success iko namna fulani, na kwa hivyo hata wakikaa na Yesu walikuwa na hisi ya kwamba ili nione nimefanikiwa lazima mambo itendeke kwa njia fulani. Verse 35 inasema hivi, then James and John, hawa ni sons of Zebedee, came to him, walikuja kwa Yesu wakamwambia, Rabbi ama teacher, they said, we want you to do for us whatever we ask. Mtu akikwambia hivyo, amekwambia mambo ninafaa itendeke vile ninasema ama vile ninauliza, hivyo ndivyo ningependa unifanyie. Tuweke Kiswahili, pengine nijaribu kusoma Kiswahili. Kisha Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo wakaja mbele alikokuwa na kumwambia. Walikuja wapi? Mahali Yesu alikuwa. Wakamuuliza, Mwalimu, tunataka utufanyie lolote tutakalo kuomba. Bwana asifiwe. Yesu hata kufanyia lolote unapoomba. Saa zingine maombi yako haibatani na mapenzi na makusudi yake. Kwa hivyo huwezi weka yeye kwa trap, umwambie Yesu, by the way, mwalimu, tunataka leo utufanyie lolote tunaloomba. Sasa angalie Yesu alisema namna gani. Verse 36, naye akawaambia, je, mnataka niwafanyie jambo gani? Endelea tu, wacha waone wakisema. Wakamwambia, tupe kukaa mmoja upande wako wa kuume na mwingine upande wako wa kushoto katika utukufu wako. They were very clear. Ili tuonekane watu ambao wamefanikiwa sana, kuna ombi tunafanya. Tunajua uko na ufalme wako na tunataka hivi, ukiwa kwenye ufalme wako, mmoja umpe kukaa upande wa kulia, mwingine upande wa kushoto. Bwana asifiwe. Wangapi wanajua proximity to power? Mtu akiwa karibu na mtu mwenye nguvu anaonekana kama mtu mwenye nguvu. Nyi hamjui? Eh? Ukae next to Ruto hapo. Kiti ikiwekwa hivi, ndugu yangu akae pande hii na huyu mwingine akae pande hii. Picha ikipigwa, hata watu wanajua ni nani aliye karibu na nguvu kabisa. Isn't it? That is how the world thinks. Na dunia inaangalia mambo hivyo. Mimi nikija nikiwa bishop niwekwe pale nyuma, nakaa nikiangalia, yani kiti haigepatikana somewhere around. Hiyo ni mawazo ya wanadamu, kwa sababu akikaa nyuma haoni kama amekuwa recognized. Ama hamuko kama vile ninasema? You feel more recognized ukitolewa pale nyuma uletwe hapa mbele. Hata Yesu alisema ukienda mahali, kwa sababu hujui mahali umewekwa, tafadhali kaa nyuma for your safety, isn't it? Kwa sababu huenda ukaondolewa, mtu anaweza ingia mkubwa kuliko wewe, wewe uambiwe brother, hebu kidogo. And then wane umeondolewa, mtu mwingine aletwe hapo, kwa sababu proximity ya power inaonekana kama uko very powerful ukiwa karibu na nguvu na uwezo fulani na mamlaka fulani. Kwa hivyo that is how we've been brought up, na tuliambiwa hivyo ndivyo mambo yako, na kwa hivyo usipofanyiwa hivyo wewe hautambulikani hata kidogo. Do you think you are as powerful? Do you think nikikaa pale nyuma nikiwa bishop nitaendelea kuwa bishop? Has my power changed? Has my influence changed? So waambie mwenzako influence yako haibadilishwi na mahali unakaa. Bwana asifiwe. Hata mkiniambia hii ni kiti ya chairman na mimi ndio chairman, mahali nitakaa ndipo chair. Sio hiyo kiti nimekalia hiyo kubwa, nikikalia hata pande ile ingine ya mtu mwingine ambaye hana cheo, position yangu haibadilishi, mahali nimekalia haibadilishi my authority. Ambia mwenzako bado niko na uwezo.
Regardless ya vile watu wanafikiria. Sio lazima nikae mahali wanafikiria ili niwe na uwezo. Praise the name of the Lord. So ni vizuri tujue ya kwamba hawa vijana walitaka kukaa mahali pa kutambulikana na mahali pa kutambuliwa. Yesu akipigwa salute, hata wao wanaonyesha hivi, tuko sawa. Isn't it? Things are okay. Let's look at what Jesus said, verse 38. Tuone vile Yesu aliwaelezea. Lakini Yesu akawaambia, hamjui mnaloliomba. Je, mnaweza kukinywea kikombe ninyweacho mimi, au kubatizwa ubatizo nibatizwao mimi? Akawaonyesha haya mambo yako na gharama, brethren. Kuna kikombe hunywewa. Sijui kama mnaweza kunywea ama ni cheo mnataka. Bwana asifiwe. Ama mnaweza batizwa na ubatizo ninaobatizwa nao. Walisemaje? Verse 39. Walisema wakajibu, tunaweza. Kisha Yesu akawaambia, kikombe ninyweacho mtakinywea, na ubatizo nibatizwao mtabatizwa. Sikiza. Yesu aliwaambia na akawahakikishia. Ujue huyu ni James and John. Na kweli walisuffer for the sake of Christ. Si mnakumbuka John alichemshwa hata na mafuta, aliwekwa hata Patmos. Yesu aliwaambia kwa uhakika mtakinywea, mtakinywea. Na mnajua James how close alikuwa kwa Yesu, isn't it? Aliwaambia kwa kweli mtateswa, lakini akasema hivi, Yesu akasema verse 40, akasema lakini kuketi mkono wangu wa kuume au wa kushoto si juu yangu mimi kuwapa nafasi hizi, eh? Okay, sio juu yangu kuwapa mimi, sio juu yangu mimi kuwapa nafasi hizi, ni kwa ajili ya wale walioandaliwa. Kuna watu wameandaliwa hizo nafasi. Hiyo sio biashara yangu, brothers. Mimi nilikuja kwa kazi ingine. Tuachane na nafasi za huko mbinguni, hizo tuachie Baba. Bwana asifiwe. Hapa sisi tukubali kutumika. Si tulikuja, hata mimi nilikuja kutumika hapa. So hizo nafasi tuachie nani? Tufanye kazi yetu hapa. Hiyo kazi yetu itadetermine whether nafasi yetu ni hiyo ama ni ingine. Praise the name of the Lord. So he said this in verse 41 and up to verse, I think, 44. Let's go up to verse 45. Tusome pamoja. Wala wanafunzi wengine 10 waliosikia hayo wakafanya nini? Wakaanza bado tuko kwa nini? Okay, thank you. Tupatie maandiko ama nisome yangu. Naona kama signal haiko. So I can just read mine. Ama yenu iko? Oh, sawa sawa. Technology huwa saa zingine inatuchezea kidogo. Lakini Biblia inasema verse 41, wale wanafunzi wengine 10 waliposikia hayo wakaanza kufanya nini? Kuwakasirikia Yakobo na nani? Unaona hata wao wanataka hiyo nafasi. Wote wanafikiria kama dunia. Kwa nini wanakasirika? Mtu ameitisha, wao hawakuitisha. Hawa wameitisha. Si unipatilie high five rafiki yako, mwambie tafadhali, watu wakiomba wacha kukasirika. We, si hata wewe uko na nafasi ya kuomba. Sasa mimi nikiomba shida iko wapi? Wewe hujaongea kitu, mimi nimeongea. Na hata sijapewa na bado unasikia vibaya ya kwamba mimi nimeitisha. Saa zingine tuna struggle na wivu ya aina fulani. Unafikiria hawa wameona Yesu kando, unajua walienda mahali Yesu alikuwa, wakamwambia, lakini ikasikika. Hawa jamaa wakaona, yani hawa watu wanataka kujipeleka mbele, sisi tukae nyuma. Yeah? Kuna mashindano, isn't it? So inaonyesha kulikuwa na mashindano ndani yao, wakakasirika. Wacha uone Yesu alijibu namna gani. Let's go to verse 32 or 42. Yesu akawaita Wanafunzi wake pamoja, aliwaleta pamoja, akawaambia, mnafahamu kuwa watawala wa watu wa mataifa, watu wa mataifa hufanya nini? Huwatawala watu kwa nguvu, nao wenye vyeo huwaonyesha mamlaka yao. Wanatawala kwa nguvu, wenye vyeo wanaonyesha mamlaka ya. Wakija hapa wanakuja na carpet, wanaruka kutoka kwa magari, watu wa kuwalinda. Somebody visited one of the African countries, alikuwa ananiambia walikuwa wanacheza cards kwa street. Ni mshirika wetu hapa na ametoka Botswana, alikuwa ananiambia, minister, mnacheza card na yeye kwa street, haendi na bodyguard, haendi na anything. Anasema mimi nilikuja Kenya naaibika. Yaani watu wanakaa karibu na wewe ni kama mpaka unashindwa, hey, please, sijazoea hii. Si tunatembeanga kwa street hata ukiwa wewe ni nani. Hatutambui watu hivyo, tunatambua watu kwa kazi wanazozifanya, sio kwa watu wenye wanawafuata na magari. Are you getting? So how they define success is very different from how we define success. Sasa hawa wote wanasema mamlaka ni kitu muhimu. Yeah? Wanaongoza, nao wenye vyeo huwaonyesha mamlaka yao. Na ndio inafanya watu wengi watafute cheo ili afuatwe na watu, isn't it? Saa zingine it's not because they want to work for people. It is because of what they will get wakipewa cheo. Brethren, definition ya Yesu ni tofauti ya success. Let's see what Jesus said in verse 43 up to verse 45. Tumalizie hii na niweze kuwaelekeza mahali ambapo tunaenda. Let's look at this. Lakini sivyo kwenu. So lazima muwe different. Na anabadilisha mawazo. Anataka wasiconform na pattern ya dunia. Dunia inaangalia mambo hivi, Mungu anaangalia mambo kwa njia tofauti. Anasema lakini sio hivyo kwenu, badala yake yeye anayetaka kuwa mkuu, tusome hapo pamoja, anayetaka kuwa mkuu miongoni mwenu hana budi kuwa mtumishi wenu. Sasa naweza kukuomba usalimie jirani, umwambie kama unataka kuwa mkuu miongoni mwetu, kwa sababu sisi ni watu wa Mungu, tafadhali kuwa mtumishi, tutumikie. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye anataka kuwa mkuu miongoni mwenu awe nini? Mtumishi. Unajua hii mtumishi kwa jina la Kigiriki ni slave, sio hata servant. Be your slave. Slave ako na right? Hana right. Kazi yake ni kutumi. Ako na mshahara? Hana mshahara. So mtumishi haangalii ata benefit na nini. Kazi yake ni kuhudumia watu. Hiyo ndio mawazo ya Mungu. Mungu hafanyi vitu ili apate kitu. Anafanya ili abariki watu, ili ainue watu, ili awaimarishe, ili awatetee. Hata kama atasifiwa, hata kama atainuliwa, ni furaha yake kuinua watu. Tuelewane jameni. Na that is why yeye hata kama dunia wanaweza kataa msamaha wake, alitoa mwana wake wa pekee kwa ajili yao. Na hakutoa kwa sababu walikuwa wema, alitoa wakiwa wabaya. Praise the name of the Lord. So Yesu anasema ufalme wa Mungu unaangalia mambo kwa njia tofauti. Hii pattern ambayo mko nayo ya kushindana, hii ni ya dunia. Mbinguni ukitaka kuwa maarufu, kujulikana, ukitaka hizo viti, kuwa mtumishi. Bwana asifiwe. Hakuna njia ingine, hakuna shortcut. You will not bribe. Si kuna watu wanapata vyeo kwa kubribe ama kwa kumanipulate watu ili wawasaidie na wawapigie kura. Ambia mwenzako mbinguni hakuna hiyo mambo, hizo mbinu hazifanyi kazi huko. Hazifanyi kazi. Praise the name of the Lord. Verse 44 and 45.
Inasema nini? Na yeyote atakaye kuwa wa kwanza hana budi kuwa mtumwa wenu. Sasa hii mtumwa ni slave. Sasa tafsiri kabisa ni ya slave. Sasa kama unataka kuwa mbele ya wengine uwe nini? Kwani hakuna watu wanataka kuwa mbele? Sasa watu wamekubali kukaa nyuma sasa. Ukitaka kuwa mbele ya wengine uwe nini? High five to someone. Muulize, are you willing? Ama mawazo yako inakataa hiyo, inasema hapana, hii hata kama ni Yesu amesema, I'll have to think about it. Mi sitaki kuwa mtumwa. Mi nataka nipigiwe salute. Praise the name of the Lord. Haya, tuendelee. The last verse that I want us to read. Biblia inasema kwa kuwa hata mwana wa Adamu hakuja kufanya nini? Kutumikiwa, bali kutumika na kutoa uhai wake kwa ukombozi kwa ajili ya watu wengi. Akasema I'm leading by example. Hata mwana wa Adamu hakuja kutumikiwa, alikuja kutumika na kutoa maisha yake kwa ajili ya wengi. Praise the name of the Lord. Anataka kukomboa wengi. Hakuja kutumikiwa, hakuja kuletewa maji, hakuja kupewa kiti kubwa, alikuja kufanya nini? Kutumika. Praise the name of the Lord. Brethren, that is how God looks at success. Let me tell you a few things what happens ukiwa na the wrong perspective, ukiwa na the wrong ideology ya success. Let me show you how your life will look like. Number one, ukianza kuwa na mawazo ya aina ile, you become performance based, not who you are. It's about performance. Unajaribu kufanya kila kitu ili uwe mbele. Hata kama utatumia mbinu zingine ambazo sio godly, you become performance based because unafikiria achievement ndio inakuposition. So you want to outdo everybody else. Hutaki kuwa baraka. In fact, unaweza ficha information ili iwe ni wewe tu uko na information. Are you getting? Ili uwe mbele. So you begin to play cards ambazo si ushawahi ona shule wanaibia mtihani. Ni kweli? Wanataka wawe na A. Students wao sio wa A, lakini kwa sababu wanataka waonekane ni washindi na waliamini lazima uwe na A ili uwe successful, heri mtihani iibiwe. Do you know that? People have done anything. Watu wamebribe kupata promotion na wanajulikana sio watumishi, sio watu tu wako na moyo wa kunyenyekea, lakini kwa sababu wanajulikana wapewe nafasi kupitia kwa hiyo njia. Ya pili, your success is measured by your level of influence, how much power you possess. Unaona, unaanza kupima mafanikio yako na ushawishi ulio nao. So wale watu wanakujua, wanajua jina lako, wale watu wanakusalimia Bishop Ken, hey, una feel vizuri because you look like your name is known in some places. It gives you false accomplishment. Na unafikiria you are something because you can influence people in a particular way. Number three, how much you achieve. You measure your success by how much you achieve. Hiyo ni sawa, ni kama tu ile nilisema first. Or how much following you have on social media. Unaona watu wanafanya vituko kwa social media ili afuatwe. Amen. Niulizie mwenzako ako na followers wangapi kwa social media. Tana feel hey. Mpaka unaona mtu analeta tu picha ambayo sio kwa kweli, ati yako Mombasa, ili watu wamfollow, isn't it? Ana feel vizuri, anajaribu kudanganya watu ili watu, hey, bwana naona mahali ulikuwa, isn't it? Anajaribu kufanya vitu ili aonekane mkuu. People have done all manner of things. Na kama huna following, Mtu anaangalia, oh brother, ni watu wawili tu wanakufuata. Hey, you need to do something. Vijana, mko na following. Inakumake you feel good. Na una anything, ni following tu. Na ingine ni ya kudanganya ili watu wafuate, isn't it? Okay, sorry, sina ubaya na kufuatwa. Hakuna shida ya watu kufuata. Wacha wakufuate. Lakini wakikufuata na bado unasikia ndani uko na shida mingi na upweke na uoga na nini, na bado unafuatwa na watu wengi, you don't feel successful hata ukiwa unafanyiwa hivyo. So ni vizuri tujiulize, what drives you? What drives you? Ni vizuri tu tujiulize. Let me read some scriptures here in the book of Philippians. Philippians chapter 3. Paulo aliongea kuhusu mambo fulani. Alikuwa anasema kama kuna mtu anafaa ajivune kwa sababu ya mambo fulani ni mimi. Na anaelezea yale mambo angekuwa source ya majivuno yake. Tupatie verse number 5 pengine. Oh, okay, tupe number 4, verse 4 tu. Let's begin from there maybe. Verse 4. Though I myself have reasons for such confidence. Anasema kuna watu wanaweka confidence yao kulingana na vyeo na achievements ambazo wako nazo. Na anasema kama kuna watu wanafaa wajivune kwa sababu ya position yao, mimi ni mmoja wao. I can have such confidence. If someone else thinks they have reason to put confidence in the flesh, I have more. Kama unaweza weka ujasiri wako kutokana na mambo ya kimwili, basi mimi niko na confidence, ninaweza kuwa na confidence kubwa kuliko yeye. Naweza kuwashinda nyote. Anasema let's look at Swahili ili nitafsiri kwa Kiswahili vizuri. Ingawa mimi mwenyewe ninazo sababu za kutumainia mwili, kama mtu yeyote akidhani anazo sababu za kutumainia mwili, mimi ni zaidi. So Paulo anasema nini? Tukiingia kwa mambo ya kimwili, my friend, nitakuwa mbele, utanishinda. Mimi nitakuwa ahead. And then anaendelea verse 5 up to verse 7 tuone. Anasema nilitahiriwa siku ya 8. Hiyo inakuambia yeye ni Myahudi. In other words, mimi nilitahiriwa siku ya 8, mimi ni Mwisraeli wa kabila la Benjamini, Mwebrania wa Waibrania, a Hebrew of the Hebrews. Mimi sio mtu mdogo bwana. Ni wale watu hata Mungu alisema atawainua mataifa waseme wameinuliwa. Praise the name of the Lord. Mimi ni Mwibrania wa Waibrania. Kwa habari za sheria, Mfarisayo. Kwa hivyo kama ni kusoma mimi ni Mfarisayo. So wewe toa stakabadhi zako na niweke zangu hapo, utajua hatuko level moja. Praise the name of the Lord. And then we continue verse 6. Kwa habari za juhudi nilikuwa nalitesa kanisa. Mimi ni mtu mwenye juhudi. Ikifika ni kutesa kanisa, mimi nilikuwa mstari wa mbele. Praise the name of the Lord. So kama ni juhudi nilikuwa hapo. Kuhusu haki ipatikanayo na sheria, mimi nilikuwa sina hatia. Kama nituangaliwe kwa kisheria, mimi righteousness kama ingepimwa kisheria, hakuna mtu I was blameless when it comes to following the law, isn't it? And then verse 7 anasema, lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu sasa nayahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Hizo vitu niliona ni za upumbavu. Kujivunia mambo ya mwili ni ujinga. Kujivunia vyeti hiyo sina. Anasema nini? Kwa ajili ya Yesu. Verse 8 anasema hivi, zaidi ya hayo Na yahesabu mambo yote kuwa hasara tupu, nikiyalinganisha na nini? Na faida kubwa ipitayo kiasi na kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata nini? Hasara ya mambo yote, nikiyahesabu kuwa kama mavi, ili nimpate Kristo. Ambia mwenzako, angalia Paul anasema hii ni mavi. Hey, patia mwenzako high five, mwambie bwana, unaweza enda mbinguni ukute ile mambo ulikibishana nayo hata inanuka vibaya, iko na harufu baya. In fact, unakuta maisha yako yote ulikibishana na nini? Si utaje hiyo jina, kwani ni mimi nimeandika Biblia? Ambia mwenzako, unaweza kuwa shughuli zako zote unakibishana na kitu ambacho ni cha aibu, iko na harufu baya. Are you seeing? So Paul anasema, yani zile vitu zilikuwa zinafanya hata nikitembea na feel great, nikuja kuhesabu kama nini? Mavi. Nikajua the only reason we are in this world is to know him and to fit in his plan. Sasa kuna our way, lakini kuna his way. His way ni tumjue yeye aliye uhai wetu, yeye aliye uzima wetu, yeye aliye baraka zetu, yeye ambaye hupeana neema na ufanisi. Let me tell you brethren, mara nyingi Mungu anatubariki na mambo ya kimwili na tuna achieve mambo mengi, tunaigiwa na kiburi, tunakibishana na mambo ya mwili, tunaacha yule mwenye ametubariki. Let me give you the story of Samson. Samson, mnajua he was a Nazarite. Alizaliwa na akaambiwa asinywe mvinyo, asifanye mambo ya aina mbalimbali. Na makusudi ya Mungu ni kupatia Waisraeli ukombozi kupitia kwa Samsoni. Si mnajua Samson? Na Samsoni alikuwa na uwezo mkubwa, akapiga Wafilisti kwa njia kubwa, akawa na ufanisi mkubwa, na jina lake likajulikana kila mahali, sio kwa Wayahudi tu, hata kwa Wafilisti wakamjua kama shujaa mkubwa. Lakini wakati mwingine tukibarikiwa na tukipewa vipawa na watu wakitufahamu na watu wakianza kutuheshimu, tunasahau mwenye ametuinua, tunaanza kukibishana na heshima. Are you getting? That's how he lost his eyes. Aliigiwa na carnality, mambo ya kimwili, akaanza kuona kumfuata Mungu si kitu cha kutamanika. Akaanza kukibishana na Paulo ameita nini? Mavi. Akasahau ni nini muhimu katika maisha yake. Brethren, when you begin to live your pursuit for God, your commitment to God, I'm telling you, unakibishana na vitu ambazo hazina eternal value. Yesu aliuliza, itakufaidi nini ukipata ulimwengu wote na upoteze maisha yako? Wewe utakuwa mtu mjinga. Maisha ni muhimu kuliko hizo vitu unaona zikiwa na utukufu. Praise the name of the Lord. So let me give you a few things that happen ukianza kukibisha mambo ya kimwili. Number one, it breeds comparison. Ukishindwa kudefine success vizuri, unaanza kujicompare na watu wengine na unaanza kuwa na insecurity. Because ukianza kushindana na watu, there will always be people who are ahead of you. Sasa umejiigiza kwa mashindano. Unaangalia magari na wewe hata huna baiskeli. Unaanza kujiigiza kwa madeni ukijaribu kufanya vitu ambazo zimekuzidi uwezo ili ushindane na watu wengine. Unaanza kuwa insecure. Hata vitu zako zinakujiwa because you try to exercise something that is above your ability and capacity.
Unashindwa kuamini Mungu akuinue kwa njia zake. Unaingia kwa mashindano. Ambia mwenzako usishindane bwana. Usitamani hizo viti. Kama hujawekwa hapo, wacha wale wamewekewa wakalie, wewe utakuja kuwekewa ukifanya the right things. Are you getting what I'm saying? You'd rather do what is right. Kazi yako ikufikishe mahali ambapo unatakiwa kuwa. Na sio kazi ya unajua tunasema kujituma. Hallelujah. Sijui kama kujituma ni neno nzuri. Yeah, ni vizuri kujituma. Kama utafanya bidii kwa njia inayofaa ni sawa. Lakini usimanipulate mambo ili yalete outcome ambayo unadhania unahitaji. Kuna watu huwekea watu maneno, hata anasema huyu mtu nilimpata akifanya, nilimsikia, na ni kudanganya ili huyo mtu atolewe hapo, wewe uwekwe hapo. Ukijitafutia vitu kwa hiyo njia, utajisustain na nguvu zako. Mungu hayuko pamoja na wewe. Praise the name of the Lord. Even when Samson alianza kutegemea nguvu zake, aliwekwa chini. Mpaka alipomlilia Mungu arestore nguvu zake once more, na akajiua pamoja na maadui. Saa zingine you shorten your life kwa kutoka kwa mpango wa Mungu kujitafutia vitu kwa nguvu zako. Praise the name of the Lord. I wish Mungu atatusaidia Church on the Rock tuwe watu wa kugojea Mungu. Bwana asifiwe. Hakuna haja ya tumanipulate watu ili tuwe na ibada 10. Heri tugojee Mungu. Mungu hata tuangalia na ibada zetu, atatuangalia na uaminifu wetu. Praise the name of the Lord. Are you getting what I'm saying? So number 2, it reduces one to either pride or despair. It reduces you to pride or despair. Ukifanikiwa sana, unaanza kuingiwa na kiburi, unaona ni kama nguvu zako. Najua nilisomea Starehe, alafu nikaenda Oxford, alafu unaanza kuongea tu kuhusu accomplishments na achievements zako, unasahau unaweza enda all those places na ukose kufanikiwa. Isn't it? Praise the name of the Lord. Ninajua my boss kijana yake alipata D- na alikuwa Alliance. Na tukiwa ofisi hatukuwa tunaongea. You know my son is in Alliance. Alafu matokeo yalipotokea tunamuuliza boss alipata gapi? Asema hata hajaangalia. Kila wakati hatuja, yaani utakosa kuangalia. Ulikuwa unaishi matokeo yakae kwa na serikali. Alafu baadaye akaniita akaniambia, wewe unajua wewe ni mchungaji, nitakwambia ukweli. Kijana alianguka flat. Hata sijaiona kitu kama hiyo. D minus, D minus, Alliance. Akaniambia niombee, niko na stress. Mimi nasikia kama nitakufa. Alikuwa anataka kijana achieve for him. Akajaribu, nilikuwa na shida kama hata aliqualify kwenda huko ama ni baba yake alimpeleka. Because he was more proud of his son going to Alliance than even the son was proud to be there. So akapeleka kijana counseling. Kijana anasema, by the way, nilikuwa naendea baba yangu, lakini nikaamua kuishi my life. Sasa my life is different. Na ndio nikaona ni mdisappoint, ajue sio yeye nasomea. Can you imagine? Bwana asifiwe. But today the young man is so successful in life. Baba yake anasema, I've begun to love my son for who he is, not for what he has done. Are you getting? Not because of what he has achieved. I just love him as he is. Na alistruggle sana kukubali kumpokea jinsi alivyo. Salimia jirani, mwambie tafadhali, sio nipende vile niko. Usinipende tu kwa sababu si umeambia mtu hivyo? Akupokee tu vile uko. It's good to love people the way they are. Not only because of what they have achieved, and done. But they are great people. God believes in them. Mungu anawaamini. Mungu anataka, amewaita kwa mwito wake. Na hata huyo mtu unaona kama ni bure, I'm telling you, ukimwangalia jinsi Mungu anataka, utaanza kuona uaminifu wa Bwana through that person. Praise the name of the Lord. So when we don't succeed, depending on our definition of success, we feel like we despair. Tunaanza kuwa na stress, tunaanza kuona mambo haiendi vizuri, tunadhania Mungu ametuacha. You know? And many times, those people who have accomplishments, they say, I am an amazing human being. I just look at what I'm able to do, I feel good about it. And then, wale hawaja achieve anything, they feel terrible, isn't it? Anashindwa hata kulala. Nikusaidie, enda ulale vizuri. Wewe bado ni mtu wa maana. Ninasema enda ulale vizuri. Hata kama uli-apply promotion hukupata, Mungu bado anakujua. Na Mungu atabariki maisha yako. Praise the name of the Lord. Anza kutegemea Mungu, acha kushindana. Mungu ni mwaminifu, atakusaidia. Number 3, living by applause of others. Mtu anaishi ili apigiwe makofi. Hiyo nitawapatia some scriptures. Colossians. Give us Colossians 1 verse 10. Colossians 1:10. Alafu nitawapatia John 12 verse 43. Nitawapatia 1 Thessalonians 2:4. Kuna watu wanaishi wapigiwe makofi. Anapenda kutambulikana. Biblia inasema, so that you may live a life worthy of the Lord and please him in every way, bearing fruit in every good work, growing in the knowledge of God. Praise the name of the Lord. Hebu tupatie verse 11. Being strengthened with all power according to his glorious might, so that you may have great endurance and patience. Tunaishi kumtukuza Bwana. John 12 verse 43 inasema, they loved the glory that comes from man more than the glory that comes from God. For they loved human praise more than the praise from God. Kuna watu wanaishi ili wasifiwe na watu. Wanataka kukaa vizuri, wanataka kuonekana positively. They are living to please human beings instead of desiring to be praised by God. Heri nisifiwe na Mungu. Are you getting? Heri nisifiwe na nani? Na Mungu. Sitaishi nisifiwe na watu. Utaona hivyo in the book of 1 Thessalonians 2 verse 4, na other scriptures are many that can tell you that. But now, inasema on the contrary, we speak as those approved by who? By God to be entrusted with the gospel. Si approval yetu, hatutafuti kupigiwa muhuri na mtu ama kupongezwa na watu. Tunataka approval ya Mungu. Mungu atuthibitishe, atupitishe. We are not trying to please people, but God who tests our hearts. Mungu anajua mioyo yetu. Unaweza shout the loudest na Mungu anajua wewe ni kudanganya unadanganya. Unaweza pia mzuri, kuna watu hunisalimia kwa kuinama. And then mtu mmoja akaenda wakinipagia jama za kunidhuru. Alikuwa ameitwa. Kumbe ni mpango wa jama zetu hata za hii kanisa. Wana plan how to bring down this church. But they are elders of other churches. Na nikienda kwa hiyo makanisa yao, mtumishi wa Mungu, hata kiti inapelekwa mbele. Are you getting? Lakini mimi sifurahishwi na hizo vitu. Kwanza watu wengi wanataka kuinama ni wakora na ni wanafiki. Are you getting? Ushaipata watu wanabadilisha sauti pakija mtu mwingine. Wewe anakuongelesha kwa sauti ya kawaida. Wacha bishop akuje. Mtumishi wa Mungu umekuja. Karibu.
Mimi nikisikia mtu hubadilisha sauti namuogopa sana. Kuna kitu anaficha. Are you getting? Tafadhali usitubadilishie sauti. Ongea na sauti yako. Tuelewane jameni, isn't it? Yaani watu wananipangia njama, and then huyo jamaa akanitembelea kwa ofisi hapa. Alikuwa rafiki yangu. So alipokuja nikamwambia, brother, nilimpa na ni mimi na, nilikuwa nimemtafuta previously na sikumpata. And then siku moja akafikiria nitembelee. Akakumbuka nilikuwa nampigia na hakujibu simu yangu. So he decided to come. He's a young man ambaye amebarikiwa sana financially. So hao watu walikuwa wamemuita ni watu wa hapa Gitaru wale wamebarikiwa sana kimaisha. Na wanataka kuleta hii church chini, sijui kwa sababu zao. So wanapanga njama ya vile wanaweza bandika mchungaji na vitu, wamharibie jina na waharibie kanisa jina. So they had gathered. Na ni kitu wanafanya monthly. So na wana review. Mnaona minutes za last meeting, Bishop Ken. Nawaambia vitu zingine hazifanyiki tu, ni vitu zinapangwa. Are you getting? So akakuja, nikamwekea kahawa, nikamwambia wacha tukunywe kahawa tukiongea, na nikaomba. And then nikamwambia najua kuna watu wanapanga mbinu za kuleta hii kanisa chini. Akaniambia, Bishop, nisamehe, mimi sikuwa najua hiyo kikao ni ya kukupangia. Nikamwambia hebu niambie mambo yote, kwa sababu ameanza kujisema, amekuwa kwa kikao, na mimi nilikuwa namwambia vile Mungu alininenea. Kuna watu wanapanga njama za kuwaangusha na lazima uombe. So na sasa kwa sababu tumekuwa prayer partners for many years, sasa nataka kumwambia ili aombe na mimi. Nikamuuliza, wewe ulikuwa kwa hiyo kikao, ili walisema nini? Akanitajia majina kadhaa ya wale watu walikuwa kwa hiyo kikao. Akaniambia si tulikula nyama, tukakaa, tukafurahi. Secretary akatoa kitabu, and then wakasema sasa tuingie kwa agenda yetu. Yeye hajui agenda ni nini. Sasa mnaonaje tumefika wapi? Akasikiza, akaanza kusumbuka because he's a friend, he's been a prayer partner for many years. Akaanza kutoa mishipa na kusweat. Sasa wakiwa wanaendelea sana na njama very chafu sana za mambo ambayo wanapanga, akawauliza na Bishop Ken, kwa sababu nyote mumeokoka na nyinyi ni elders wa makanisa fulani hapa, kwani ile injili anahubiri ni tofauti na ile nyinyi mnahubiri? Wakamuuliza, kwani wewe ni mshirika wake? Akasema mimi si mshirika wake, mimi ni mshirika wa kanisa fulani, lakini mimi simalizi mwezi bila kutembea once kwa kanisa yao ama twice. So naweza sema mimi ni kama mshirika wake. Na leo hii jua haitatua kabla hajajua yale mambo mnapanga. Do you know walipiga magoti literally. Wakamwambia, brother, sauti zikachange, uoga, tafadhali hapa tu hutamwambia, sisi hii kikao hatutawahi kaa tena. Na hata ni kama tu ni ulimi ulislide. Hiyo sio akasema si mlisema ni agenda na mkatoa kitabu. Yaani ulimi una slide mpaka kwa kitabu. Mimi nitamwambia. You know he was very angry. Lakini wakamsihi sana. Akawaambia na akaapa hata wahi niambia. Lakini ameingia kwa ofisi yangu, nimemwambia kuna watu wanakaa chini kunipangia njama na kupangia kanisa yetu njama. Akadhania niliambiwa na mtu. So akatoboa, hata kama akasema hata nilikuwa nimeapa sitawahi sema. Nikamwambia niambie some of them, akanitajia. Hata hii wiki wamenisalimia tu hivyo hivyo. Na nikapewa kiti mbele kabisa kanisani. But I know they are liars. Are you getting? Ambia mwenzako usiamini sifa za watu, usiziamini sana. Usiendee sifa za watu. Leo watakwambia, watakusifu, kesho watasema crucify him. Crucify him. Are you getting? So kama wewe ni mtu wa kuinuliwa na sifa za watu, wakisema crucify utakufa hata kabla hujakuwa crucified.
Are you getting what I'm saying? So not everybody who looks good to you is a good person to you. Na mi huambia watu, mi nashukuru Mungu hanionyeshi kila kitu. Because sitaki anionyeshe wale watu wanapanga kunipiga usiku kabla usiku haujafika. Sasa naona mtu vile ananiambia, "Hey, Bishop," lakini ananipangia usiku, ninaona tu through. So saa zingine sio lazima Mungu akuonyeshe kila kitu, because some of the things utaona utakufa kabla ya wakati wako. So I don't want to die early. I just want to be at peace. Niamini Mungu kuhusu maisha yangu, kwa sababu yeye halali, ananilinda usiku na mchana. Praise the name of the Lord. So heri niamini huyo ambaye halali badala ya niamini watu ambao wananidanganya. I just want us to know that it is very important tuweze kuachana na kupigiwa makofi na watu. Wangapi wanapenda makofi? Wangapi hawataachana na mambo ya kupigiwa makofi, waishi kumpendeza Bwana? Mnaogopa hata kuinua mikono. Amen. Wacha Mungu atupigie makofi mwenyewe. Wacha Mungu approve matendo yetu na aseme, "Have you seen a man?" Si aliuliza shetani kuhusu Job, wewe ulizunguka zunguka, umeona mwanaume ambaye anafanya vitu zote, yani yeye anaachana, hapendi uovu, anafanya vitu zenye zinanipendeza mimi. Praise the name of the Lord. That's God approval. May the Lord approve us. Let me give you two more tumalize. Nimesema living for the applause of others, wachana na hiyo. So the two more, it robs you of contentment. Inakupokonya kutoshereka. Kuna watu hawatoshereki kwa sababu hana gari kama wengine, hajanunuliwa mpira, ni mtoto wa shule na neighbor ako na mpira, hata hana amani kwa sababu mwingine alinunulia wa kitabu, yeye hakununuliwa. Kuridhika, Mungu anakujua, atakubariki kuliko hata hao watu unajitoshanisha na wao. Mungu hakutoshanishi na mtu yeyote. Mungu anajua maisha yako, atakuinua wewe binafsi kwa njia zake. Praise the name of the Lord. Now, allow me to give you this. How does success look like? Let me give you scriptures nitakupa next time, but I give you a few things. Success is me having God in me and him having me. You know, ni mimi kuwa ndani ya Mungu na yeye kuwa ndani yangu. I'm telling you, Mungu akiwa ndani yangu, uwepo wake ukiwa ndani yangu, akitembea na mimi, mimi nimefanikiwa. Samson alipotembea na Mungu, Daudi alipotembea na Mungu, kila mtu ambaye alitembea na Mungu alifanikiwa. Mafanikio ya kweli ni kuwa na Mungu ndani yako, awe yeye ako ndani yako na wewe uko ndani yake. Hata watu wakikuona, hata resistance ikikuona, itafanya njia. Kutafanyika njia mahali hapana njia, kwa sababu ya uwepo wa Bwana katika maisha yako. Number 2, living to please God. Paul alisema, "I have made it my goal to please him." Mi siishi kupendeza watu, siishi kupigiwa makofi. Kazi yangu ni kumpendeza Bwana. Number 3, living for his glory. Kuishi kumletea Bwana utukufu. Watu wanaangalia matendo yako, wanasikiza maneno yako, yanamletea Mungu sifa na utukufu. Number 4, living for the applause of heaven. Living for the applause of heaven. Wacha Mungu akupigie makofi. Nimewapa Thessalonians 2, 1 Thessalonians 2 verse 4. Tunataka approval ya Mungu. Wacha Mungu atuamini na aweze kupiga muhuri kutuhusu. The last one, I will give you scriptures on Sunday. The last one is faithfulness. Mungu anaangalia your faithfulness. Aliuliza, when the Son of Man comes in Luke 18, shall he find faith on earth? Are you faithful with what God has entrusted you with? Are you faithful to come for practice and honor God with your life, even when people hate you in that team?
Are you faithful? Are you faithful? Are you trusted? Can you be trusted? You know? Si hata Biblia inasema tukifika mbinguni tutaambiwa you faithful servant. Faithfulness. Be faithful with what God has entrusted you to. Ile kitu Mungu ameniaminia sio yenye ameaminia mchungaji DK. Kila mtu awe faithful kwa line ya kila mtu ataangaliwa kivyake. My brother Leonard ataangaliwa kivyake, Simon kivyake, Paul kivyake. Isn't it? Sisi zote. Sasa kila mtu anakimbia bio yake. But are you faithful? Can God trust you? Can men trust you? Can your husband trust you? Can your wife trust you? Are you faithful? Praise the name of the Lord. Success ni about those things and others ambazo nitashiriki next time. Tusimame kwa miguu yetu ili tupate kuomba. Can we stand on our feet? You know, I've desired to reprogram your way of thinking. Leo ilikuwa reprogramming. You know, you remove. You know, in life you learn and you unlearn. Kuna vitu ulifundishwa makosa. So unakibishana na upepo. Unachoka ukikibishana na mambo yale uliambiwa. Lakini neno la Mungu linakuambia aje. Praise the name of the Lord. What is God saying about true success? Watoto wanaweza letwa, nitaomba na wao saa hizi ili warudi shule. After this prayer nitaomba na watoto wote wanaporudi shule. Tunaweza inua mikono yetu mbele za Bwana. Praise team, mnaweza kutupa wimbo. Tungependa kujua maana ya kufanikiwa, ufanisi wa kweli. Tuache kusumbuka.